Good morning, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to our news. Serikali ya Kenya Kwanza inakabiliwa na the actual litmus paper chini ya uongozi wa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, na Wakenya hawaruhusu chumba cha kupumua kabisa. Ili kuepusha nafasi ya kukosolewa kadri muda unavyosonga mbele, Mheshimiwa Raila Odinga anashinikiza serikali ya Kenya Kwanza kufanya kazi bila kukoma. Siku ya leo, Mheshimiwa Raila Odinga alitangaza kwamba atafanya kazi kuendeleza mageuzi ya uchaguzi. Wiki itakayoweza kufuata, alisema ataweza kutoa maagizo. Aidha, aliahidi kutangaza habari muhimu ndani ya wiki 2. Anatenda katika wakati ambapo tume ya IEBC inasambaratika na Wakenya wakipigia kelele uchaguzi wa mwaka wa 2027. Waziri mkuu huyo wa zamani amesema kuwa atatoa tangazo kubwa na muhimu sana kuhusu uchaguzi huo wa 2027 baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 katika muda wa wiki 2 zijazo. Mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 alisema kuwa atatoa maelezo zaidi wiki itakayoweza kufuata. Nikirejelea chapisho hilo lililoweza kuchapishwa na tovuti aminika ya habari ya Citizen TV Kenya, nikinukuu au kurejelea, iliweza kuchapisha na kuandika hivi: Raila Reforms Pledge, Raila promises to push for electoral reforms, Raila I will make a major announcement in 2 weeks, Raila I will give directions next week. Yani hayo ni maneno aliyoweza kuyaongea Raila Odinga na yakaweza kunukuliwa na tovuti ya Citizen TV.